Kwa hivyo Arsenali, mimi naweza sema Arsenali msimu wao umekuwa successful kwa sababu hii ligi ndio focus yao kubwa ilikuwa. Ndio walikuwa wanasema tukipata UEFA ni bonus, walikuwa wanaitaka kwa sababu hawajawahi kuishinda. Kwa hivyo kwa Arsenal lazima tuwape tu kongole yao, ndio tutawacheka, tutawakebei, hiyo ni kawaida ya ushabiki na ndio utamu wake. Lakini mwisho wa siku wamekuwa na msimu mzuri, si mzuri sana, lakini ukilinganisha na hizi timu nyingine zote, wao ndio kidogo walikuwa na msimu bora hivi unaweza sema. Kwa hivyo wameshinda ligi juzi, wamefanya paredi yao vizuri. Hata Gabriel aliyekosa penalty alikuwa anasherekea kwa sababu yale yalipita na ni hali ya mchezo. Kizuri ni kwamba PSG pia walifeel uzito wa Arsenal, ndio walienda kudefend, lakini kila mtu anakuwa na mind game yake ama plan yake ya mechi. Kwa hivyo Arteta alikuwa ashaona ashapata ushindi, uongozi. Kazi kubwa ilikuwa kulinda ule uongozi wake ambao aliulinda kwa takriban dakika kadhaa kabla ya kuweza kuruhusu penalty ile. Na mwisho wa siku mechi ikaenda 120, ikaenda matuta. Matuta hayana fundi wao wanasema, lakini mwisho wa siku hivyo ndivyo iliisha. Kwa hivyo wengine nao wametoka na nini? Man City wanahesabu Carabao FA wamechomoka nazo si haba. Eh? Haya, tuje kwa wengine. Liverpool msimu ovyo. Chelsea hali kadhalika. Man United mbange mbange. Hey, hey. Watu wajitathmini upya. Baadaye katika tahariri tutazungumza zaidi, lakini kitu ambacho nakishuku, Arteta na Arsenal yake hii wana uwezo wa kudominate hii ligi kuu nchini Uingereza kwa muda. Haitakuwa kama ya Pep sawa, lakini itachukua muda kabla ya wapinzani kuweza kuja kuwapandulia Arsenal. Angalia Liverpool tayari wamefucha Arne Slot, ujua wataleta kocha mpya. Wanafanya mazungumzo na Andoni Iraola, huyo kocha ambaye ameweza kuondoka juzi tu katika kikosi kile cha Bournemouth. Anatarajiwa kuchukua mikoba pale Liverpool. Ndio mazungumzo yanaendelea kwa sasa. Kwa hivyo jalia ameingia, unadhani ataanza wapi?